Tunaanzia huko nchini Uingereza. Hatimaye Prince Harry na mkewe waambiwa wahame katika makazi yao huko nchini Uingereza. Mwanamfalme Harry na mke wake Meghan Markle wameambiwa kuondoka katika makao yao Frogmore Cottage nchini Uingereza. Msemaji wa wanandoa wao amethibitisha. Hapo awali iliripotiwa kwamba nyumba hiyo katika uwanja wa Windsor Castle ilikuwa imetolewa kwa Duke York. Msemaji wa Prince Harry na Meghan ulithibitisha taarifa hiyo. Buckingham Palace haijatoa kauli yoyote. Harry na Meghan sasa wanaishi California na watoto wao wawili Archie na Lilibet. Waliacha maisha kama washiriki wa familia ya kifalme mnamo mwaka 2000 na kuondoka nchini Uingereza muda mfupi baadaye. Frogmore Cottage daraja la tatu inaonyeshwa mali ya vyumba 10 katika uwanja wa Windsor Castle huko Berkshire ilikuwa zawadi kwa wanandoa hao wa kifalme kutoka kwa marehemu Malkia. Inasemekana waliambiwa waondoke kwenye mali hiyo na jumba la Buckingham mnamo Januari, siku chache baadaye Harry kuchapisha kumbukumbu yake ya maisha yake Spare. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza. Hatimaye mwanamfalme Harry na mkewe Meghan Markle wameombwa kuondoka katika makao yao Frogmore Cottage nchini Uingereza. Msemaji wa wanandoa hao amethibitisha habari hiyo. Na taarifa kutoka huko nchini Madagascar, hatimaye takriban watu 7 nchini Madagascar na nchini Msumbiji wamepoteza maisha baada ya kimbunga Freddy ya kupiga nchi zao. Kulingana na ripoti ya hivi punde ya ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, idadi ya watu walioathiriwa na kimbunga Freddy inaendelea kuongezeka hadi kufikia 300,883 nchini Madagascar na zaidi ya 163,000 nchini Msumbiji. Japokuwa nguvu ya kimbunga Freddy haikuwa kama tulivyotarajia, mamia ya maelfu ya watu wanahitaji msaada wa kibinadamu. Ahueni itachukua miezi kadhaa. Pascal Nadisilo, mwakilishi wa WFP na mkurugenzi wa nchi za Madagascar, aliambia BBC. Kuna uwezekano wa mafuriko kusini mashariki mwa Zimbabwe, kwani kimbunga Freddy hakikuweza kuonea kama kilivyotarajiwa mwanzoni. Ni taarifa kutoka huko nchini Madagascar. Hatimaye takriban watu 7 nchini Madagascar na nchini Msumbiji wamepoteza maisha baada ya kimbunga Freddy kupiga maeneo hayo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.